Ameanza kutumia dawa lini?
Huyu amezaliwa navyo,
Mm. Mm-mm. Mbona haraka?
alianza kutumia akiwa na
Dawa nilizokupa ameanza kutumia lini?
si Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi nilivyotoka hapa ndio nikaanza kumwanzishia Jumamosi ile. Nilipofika tu nikamchemshia ya mchana ile ya saa 9.
Mhm.
Mm.
Ni kabila gani?
Mm?
Ni kabila gani?
Kabila gani?
Mm.
Baba yake Mkaguru, mimi Msambaa.
Ah, we Msambaa. Ukimtizama ndani ya hizo siku 7 kitu gani unakiona?
Mm. Ndani hizo siku 7 naona mabadiliko, naona na amepata appetite ya kula.
Appetite ya kula.
Mm.
Alikuwa hali.
Alikuwa anakula lakini sio kivile.
Mm.
Mm. Alafu kingine ana yaani anaweza hiyo hali lakini inamjia mara moja moja.
Mm.
Anaweza kapanda kwenye daladala kama hivi.
Mm.
Mimi nasikia vibaya, nasikia vibaya. Anakuwa anaishiwa nguvu. Anakaa chini.
Yale mavidonge anatumia.
Anatumia. Anatumia.
Ametumia miaka mingapi?
Alianza kutumia toka akiwa na miaka 7.
Kwa akijua anatumia ni vidonge vya nini?
Mwanzo alikuwa na tatizo la masikio yanatoa usaha.
Mm.
Kwa akawa anakunywa madawa, mwingine anaweka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anajua ni vidonge vya masikio.
Ameshaanza shule.
Amemaliza darasa la 7 anaingia form, anaenda form 1 Januari.
Mhm.
Mm.
Grupu lake la damu ni grupu gani?
Oh, oh, negative.
O. O negative. Ulimpima lini?
Nilipima hivi juzi wakati anaenda shule, si wana yale makaratasi yao ya kupima.
Mm.
Mm.
Okay.
Kinacho hapo changamoto ni ile ya asubuhi, ile si inakuwa kama ina pilipili.
Mm.
Ile ndio changamoto, lakini hizi nyingine anakunywa vizuri.
Yesu namwekea asali kidogo ili aweze kupata ule urahisi.
Ile ya iwe kama ya pilipili ya asubuhi.
Mm.
Namwekea sukari kidogo.
Mm. Bora asali.
Namwekea sana.
Mm.
Asali naweka kwenye ile ya kutwa mara 3.
Sawa, hata hiyo ungeweka asali. Mhm. Kuna swali lolote juu ya namna anavyokwenda?
Swali
Mm. Shule anaanza lini?
Januari
Januari tarehe ngapi?
tarehe 6.
Tarehe 6.
Fungua.
Leo tarehe 16.
Mm.
Kwa bado ana siku chache kidogo. Akitokea amepata negative ataendelea kula zile au utamsimamisha kwa mtazamo wako?
Yaani akitokea mpaka negative ndio. Sasa siwezi nakusikiliza wewe ushauri wako. Maana wewe ndio nakusikiliza. Kama imetokea
Ya, mimi naanza kusikiliza wewe. Mimi si ndio nimeanza kuuliza.
kama ni akipata negative na akiacha zile dawa hata sumbuka na chochote.
Mm. Mm.
Namwachisha.
Swali langu ni hivi, ikitokea akapata negative, utaendelea kumpa zile dawa au vipi?
Mm. Simpi.
Ndio ilikuwa swali langu.
Simpi.
Kwa nini umpe?
Sijajua kwamba hiyo Inakuwa ni kwenye damu tu, inakuwa ni damu tu, lakini virusi viko pale pale, au negative ni kwamba na virusi navyo vinakuwa havipo.
Una umri wa miaka mingapi?
Hmm?
Umri wako ni miaka mingapi?
Mimi na miaka 46.
46. Hujui virusi wako wapi au sehemu nyingine?
Si ndio viko kwenye damu?
Sasa kwenye damu ikiwa hamna wanakuwa wapi?
Sina maana virusi hamna, ndio maana nakwambiaje, kama ikitokea negative dawa simpi, kwa sababu dawa zinanipa changamoto shuleni. Shuleni yani mpaka inabidi niongee na yule, maanake shuleni wanakuwa na wanaita sio manesi au wanawasimamia.
Anakaa boarding au anakwenda anakaa boarding?
Anakaa boarding. Kwa hiyo ina maana yule nesi au kama ni mvulana, kuna wengine wanakuwa wa baba, wengine wanakuwa wa mama. Inabidi sasa nikaongee naye. Niambie bwana, mwanangu ana shida hii, dawa zake hizi hapa. Kwa hiyo siri yangu mimi na wewe. Naomba kila ukifika muda wa dawa, naomba hata kama ni bwenini umtafute. Kwa hiyo hata kumpoza nampoza kidogo.
Unampoza kidogo. Okay.
Kwa hiyo anaenda naye sambamba.
Msigwa akija akifanikiwa kuleta negative unampoza nini?
Eh, sijui kwa kweli. Siwezi kuahidi. Lakini mimi ndio nitajua nitafanyaje kwa sababu siwezi kuahidi.
Hmm?
Siwezi kuahidi.
Sasa mbona mwalimu unampoza?
Mimi nanikosesha raha sana.
Mwalimu unampoza, yaani yule anayemlea shule. Sasa Msigwa huwezi kuahidi.
Huyu amnikumbushe kumpa dawa. Amnikumbushe kumpa dawa. Mimi ninachoogopa ni kile unapigiwa simu, mwanao anaumwa huku njoo mchukue. Alafu sasa mbaya zaidi babake hajui.
Baba yake hajui. He, inakuwaje sasa hii?
Babake hajui kabisa.
Kwa nini umwambii baba yake? Mnaishi pamoja au baba yuko sehemu?
Tunaishi pamoja. Tunaishi pamoja, pika pakua na tunalala kitanda kimoja.
Ah, hii kiboko. Pika pakua.
Mm.
Mtoto wake miaka 12 hamjui mtoto anaumwa nini.
Miaka 12. Mimi nilikuja kugundua nikiwa nina ujauzito, watu wanaenda kliniki. Pima
Sasa akijua inakuwaje?
kwa kweli hata sijui. Mimi akijua vyovyote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Mimi ninachopigania nimwache mwanangu akiwa salama, kwa sababu nitakapoondoka mimi wa kumfuatilia dawa atakuwa hakuna.
Ukiondoka ukienda wapi?
Yaani kimfano labda niachane na baba yake au labda nife. Yaani
Mtoto ndo huyu au kuna mwingine?
kuna wengine, huyu wa pili, kuna mwingine, wako watatu. Wa kwanza baba yake sio huyu. Wa kwanza nilizaa na mtu mwingine kabla sijaanza kuishi na huyu. Huyu wa kwake wako wawili, huyu na mdogo wake, ila mdogo wake ni mzima. Huyu ndo alizaliwa na maambukizi.
Yes, wanawake hatari.
Kwa hiyo nilipopata yale majibu nikasema hapa sina mtu, kwa sababu najua mimi ndo nilikuwa na changamoto, maana nilikuja kurudisha mkanda nyuma, mwenye changamoto ilikuwa ni mimi.
Na changamoto ilikuwa ni wewe. Sasa dawa ndani zinafichwa au inakuwaje?
Zinafichwa, tunakunywa na mimi mwenyewe nakunywa dawa.
Zinafichwa. Ina maana hiyo dozi mnaigawana.
Aha, yeye anachukua ya kwake na mimi ya kwake, hospitali hiyo hiyo moja,
Hizi nilizokupa mimi.
anakunywa yeye mwenyewe
Haya bwana, mtoto negative nzuri sana.
kwa wiki moja.
Kipimo si hichi hapa au mimi na wewe tu, kuna mmoja yuko mbali ya tukio. Oh, usilie, wewe nipe hizo hela unazoenda kumpoza huyo jamaa, nipe na mimi nikatumia.
Yaani silali kwa ajili ya mtoto nikiwaza.
Hata kula kunanishinda saa nyingine. Sasa mwanangu akija kugundua nitamwambiaje? Na mwenyewe alivyo karibu na babake. Akija kugundua atamwambia babake kila kitu. Kwa hicho kichwa kinanisikitisha, nafanyaje? Hata hospitali, hata shule mimi namba za simu babake siandiki. Sijawahi kuandika hata hiyo shule tu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba sijawahi kuandika namba ya baba yake kwa sababu ya kuogopa anaweza akatokea tatizo akampigia baba yake. Hata huku tume unatakiwa uandike namba ya nini, lakini sijawahi kuandika namba ya baba. Naandika namba za kwangu na za mtoto mwingine.
Haya, atumie dawa kwa utaratibu, akienda shule basi kila la heri.